Niko msikitini na swali, acha upuuzi, nimefunga swala. Wewe cheka kisha dada yako kaanguka chooni ujue.
Oh, sijui midfield Kisheti, Jonas Mkude, sijui nani.
Unaongelea mambo ya mpira, shamba lenu linauzwa huko, weka karibia 200. Dada yako kaambiwa shamba linauzwa, analia, wewe unacheka kwa ajili ya mpira.
Simamishwa huko. Jonas Mkude kasimamishwa huko.
Ah, ndio kisa nini? Ni kafanya na nani sasa?
Simamishwa na uongozi wa Simba.
Kwa hiyo mimi nani sasa?
Sasa nataka wewe ni shabiki kindakindaki wa Simba.
Alafu ndo nini sasa?
Nikuulize. Ndio nataka nijue kwa nini kasimamishwa.
Mimi sijui. Wewe kasimamisha kwa ajili gani?
Kakataa kumwamkia Babu Onyango.
Acha wewe shemeji. Wewe ubongo wako umewacha nyumbani au umetembea nao leo?
Ndio nilivyosikia hivyo, kwa sababu Babu Onyango yanatakiwa umwamkie.
Ah, yaani umesikia masikio unayo au yako nyumbani hapo? Maana usije kawa umesikia nyumbani tofauti na mtaani unapotembea.
Babu Onyango yanatakiwa umwamkie mara tatu kwa siku.
Eh?
Yaani sheria ya pale Simba, Babu Onyango yanatakiwa umwamkie mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana, jioni.
Eh.
Sasa Mkude anabisha.
Yaani maneno yenu mnatoa wapi jamani, nyie mnaharibu michezo.
Ndio hivyo.